Though I'd meet you, I'd like to meet your family. Then huyo akajibu, I'm an orphan.
Hey.
I grew up with my elder bro. That's why I love him so much. We shall organize something when we fly abroad.
Unaua hadi wa
Si mimi.
At least he doesn't miss me so much.
Si mimi.
Si wewe unaita huyu big bro?
Si wewe, hii simu ni ya nani?
Aya.
Mimi nimekuwa ndugu yako.
Ati, oh, now I understand. I thought he was your guy plus the ring you had. Alafu huyo akasema this is just for beauty. I love jewelry. Hapo ndio ilikuwa hiyo jibu. Akasema I miss hey, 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 hey.
Bro, bro.
Bro. Yeah, kuna ingine hapa moto, sijui nisome ama ninyamaze. Mshikilia asichukue si. Huyo Luciana akasema hey,
Babe, tutachelewa twende home.
ati I miss.
Hello? Celine, Celine, Celine.
Hey, Lucy, wewe nilikwambia nilikwambia aje sitaki hizo masimu zako. Mbona unashinda ukinipigia?
Celine, ulijifanya best yangu hizo na tumejuana for long.
Ah, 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 ah. Acha kuniambia chobe, mimi sitaki mtu mjinga. Wewe ulienda kushikashikwa aje hapo kama mtu mjinga na nilikuwa nimekuambia.
Celine.
Unaenda aje kushikashikwa aje na bwanako? Alafu unasema mimi ni best yako. Nilikuwa best juu nilikusaidia. Si nilikusaidia? Ukapata mzungu ukaekwa vizuri Kilimani alafu unaenda kushikwa kama mjinga.
Celine, hufai kuongea tu hivi. Si hata mimi nilikuwa nimekupromise siwezi kusema. Sasa hivi venye kimeumana ndio unanitoka.
But nilidhania hata nikienda Gatundu kuangalia nikafikia labda ameenda kuishi kwa nyumba ama juu hatukuwa tumemalizia, alikuwa ameenda kuangalia project lakini hatukumpata. Lakini kitaniuma sana kwa sababu Mama Celine ni mtu wa kanisa. She's a very respected woman. Na mimi anachukulia kama kijana yake.
Hodari, hodari, hodari. Ngoja kidogo baba. Ukiniona hivi, know that we are bringing you best news with Hodari. Phase 1 is gone, phase 2 is gone, phase 3 is gone. Na saizi mavijana tuko phase 4. Good news to all mavijana, we are now privileged with Hodari to bring you the best offers of a prime plot of 50 by 100. Imagine with 90,000 Kenya shillings only, or a deposit of 15,000 shillings and an installment of 115,000 Kenya shillings, you earn yourself a prime plot in Malindi of 50 by 100. Unangoja nini mazee? Na usishinde unauliza is it real? Many people have earned from it. Ndio maana phase 1 imeenda, many people have bought farms in Malindi. Tumeuza Matu, tukauza Nyahururu, tukauza Thika na saizi tuko Malindi bado. Grab yourself the opportunity, call the following numbers and don't forget that every Saturday is site visit. Mavijana saizi tusilege, it's our time kushine. Kusema ni title deed. Hodari Homes, tuji amini. Mambo vipi, kama kawaida, this Comrades Flavour, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe, and don't forget to share. Road to 200,000 subscriber, and we thank each and every returning subscriber for the love, for the support, for the share, and for every nitty-gritty you guys show us, mazee. We don't take it for granted. We forever appreciate and we maintain that we are forever loving and appreciative, mazee. Anyway, I don't want to talk too much. This is one sad story, and as always, we always have to follow. We do follow-ups. We have to check on someone. We have to see on progress, how things are going by. And based on public demand, and most of you have asked me that, let me check on this guy, tuangalie anaendelea vipi. After all this, mazee, some embarrassment are not easy to cover. And is he faring on well? Is he depressed? Is he doing something? Like, tunataka kujua tu generally. We want to have that open conversation as man to man. We want to learn from it. Na most importantly, we dig deep tujue what is going on. So, mkubwa, karibu sana.
Ni aje?
Niko poa mazee. I can see mazee, how's life, how's progress. Unajua watu wamekuulizia. Na mimi pia huwa najaribu 1 2 3 we catch up mazee. And
Maisha imekuwa, life has been tough from ile moment yenye tulijua what's going on. Maisha haijakuwa rahisi. But nashukuru pia kwa wale wenye wameniulizia. Najua maombi na pia goodwill pia ina it keeps me going pia.
So hata kuna one question I'd like to ask sana, one important question. How do you survive saizi, being that niko sure anytime hata vile umetoka from your place to your place, how you buy things in shop, how you interact with people, na niko sure uko na phone calls. How do you survive with that attention? Because niko sure ni mingi sana.
Mi nakwambia imekuwa, it has been a very tough month for me.
It's one of the most memorable month I think you'll ever note in your life.
Hey, hii siwezi sahau.
Hey.
Hii siwezi sahau.
Simu una cooperate aje ni hizo attention na phone calls?
Sahii sitaki hata kuchukua hata masimu, sitaki, I don't want, na kuna zile simu, okay, family calls nini, but any unknown number sichukui. Kwa sababu imekuwa, wewe si umeona zile vitu zenye, ile nini yenye nilikutumia pale Telegram, the photos, the videos, it's really.
Hey. Hey. But then na zile video zote, guys, some things are so touching mazee. Zile video zote sijui zimetrend Telegram nini. How ulireact aje vile ulitumiwa hizo videos zikile na photos mazee? Hiyo pia I have to appreciate you for that. After kutumiwa hizo picha, yani, what was your reaction?
Reaction yangu ni disbelief tu. Mimi sikuwa naamini.
Hey.
Sikuwa naamini at all. It's even painful for me to talk about it.
Cause unajua mimi naweza sema, unajua saa zingine when you imagine, ni afadhali kitu mtu ana imagine than now seeing evidence na kila kitu. Did even take, sasa tuseme ndio hii umepata photos, what was the next thing that you did? Did you call her? Did you even insult her? Ama did you even tell her that this and this?
Hapana, hapana. I cannot, siwezi stoop low to go that way eti kumuinsult ama kufanya nini, because I know pia on her side pia yeye anaumia, because ile kitu yenye unafanya gizani ni lazima itakuja kujireveal
With the time.
with time, and God's time is the best.
Manze,
So
that's one hell of maturity, manze.
mi nakwambia ni nguvu tu, na pia kupata mtu mwenye ananiongelesha hivi, 'cause you know people go through a lot of stuff. Hata hivi vile mi napitia, kuna mwingine anapitia worse. So okay, as painful as it is, mimi ndio napitia hii kitu right now. I have to be strong. I have to think about my life. I have to think about not self-destructing, kwa sababu unajua kuna vitu zingine zenye mtu anaweza kufanyia uka feel tu like you're nobody ama you're useless to as a matter of fact.
Yeah.
So mimi sahizi kitu yenye nafanya ni jaribu tu naji keep busy, ji keep busy. Niko na shini hapa, I take long rides at least to clear my head kidogo.
Wow. Kuna swali ningependa sana kukuuliza. Of course I know you are someone's son.
Yeah.
You are someone's sibling. Maybe you have a sister, maybe you have a bro. You belong to a family. Ndio maana hata niko sure hata saizi you are strong because you are not your own self. Apart from your own family, you and your wife, kuna family umetoka and there are people who look up to you.
Yeah.
And there are people you look up to at the same time. What are your family saying side ya family yako na history?
Hata sikuwa nataka kumention kwa sababu sikuwa nataka kumention eti naongea na masis, naongea na nini, ndio isikuwe bias eti familia yangu eti inanionyesha vile nita respond to this, you know, 'cause unapata people say samehea, unasamehea mtu. Kusamehea mtu It's really okay. It's just mimi kuongea ukweli, mimi nimemsamehea. Nimemsamehea kwa sababu ya sitaki kubear hiyo burden. Okay, what she did, hiyo yenyewe ilikuwa painful enough. So I don't want, sitaki kuwa na hiyo burden ya hatred towards her. But forgetting about what she did is I don't think I'll be able to forget about that.
Is another thing.
So I'm trying to stand. Najaribu kusimama.
Trying to exist.
I'm trying to exist right now.
Hey, zingine zinakuanga noma sana. Hadi unashindwa how you can go about it. So nataka kukuuliza, by the way, speaking of which, unajua nimenotice hauna the pete you had the other time. Na niko sure many people have observed the last time you had a ring on, but fortunately or unfortunately you don't have it right now.
Yeah, si nimekuambia I'm trying to stand on, yani najaribu kusimama. So, and I don't want to think about us, me and Lucy right now. Sitaki kufikiria about us.
So you made that choice. Ni uli make the bold choice ulisema.
Yeah, nilisema wacha niitoe. Iko mahali iko safe, si eti nimeitupa, but because hiyo ni pete ya ndoa naiheshimu. But right now nilitoa, hata it was ilikuwa juzi nilitoa tu, because every time unapata I'm staring at it, najaribu kuona if this thing can still work, this union bado, kama hii union bado iko, and I'm not feeling that way.
Another important question that I do want to ask. The last time I was with Lucy, let me call her Lucy for now. She said that hujamkubalia kuchukua sijui hata gari, sijui such things. So maybe unaweza make things clear.
Okay, she called me via another number for I think it's her cousin's number. So mimi nilichukua not her cousin's, her aunt's number. Hapo hata ndio aliniambia penye anakaa. So, yeah. Alinipigia akaniambia she wants to reconcile, anataka turudiane, she's sorry about everything. Yani mimi na ilinichukua nini sana, ilichukua a lot of strength for me hata kuchukua hiyo simu tu ziko tu vile ziko, na siwezi hata like okay, sikuwa nataka eti akuje eti aseme eti nimemfukuza, because this was our matrimonial home. Unaget? So if I was too quick to discharge these things zenye anasema nilikataa nazo, hivyo ndio ingekaa. Mi nilikuwa nataka aende kwanza apatiane reconciliation kwanza kwa wazazi wake. I think the best thing yenye yeye mwenyewe anaweza fanya ni arudiane kwanza na wazazi wake kwanza, a repent of what she did, and later on sasa tunaweza kaa tu nipate feedback sasa kutoka kwao.
Yeah. There's one friend of yours tulikuwa naye hapa, Mr.
Hata sitaki kusikia hiyo jina.
Githinji mwenyewe. Mbona? 'Cause he described as a friend hadi ameniambia vile sijui bwana wa Celine mwenyewe anapitia mingi pia.
Friend. Friend.
Then
Friend.
yeah, he said very
This guy Wacha huyo hayuko kwa list of my friends. He's a fake friend in fact.
Fake. Mi naona aliniambia ruracio yenu alienda vizuri, harusi ndiye amechangia.
Huyu ni yule mtu
He's been there.
We, huyu ni yule mtu mwenye okay, sorry to say this, but huu mtu alikuwa alikam kudandia tu ruracio juu tulikuwa tunaenda. Alikuwa ame inaitwaje hii? Alikuwa ame promise kutoa. What is it called?
Inaitwa pledge.
Alikuwa ame pledge.
Yeah.
Alikuwa ame pledge. I think around it was 10,000. Up to now hakuna kitu yenye ametoa.
Nasi amesema how you are good bana, ni nini nini.
No, huyu msee hata ndio alikuwa na kama anasema eti sijui chakula, sijui eti iongezewe chumvi nini. And then to make even matters worse, this guy anasema anatafuta Celine. I called this guy after you did a nini with him.
Your interview.
Interview. Yeah. And Celine ndio alichukua simu.
Celine alikuwa namba yake Celine alichukua.
Eh.
Kumaanisha hata tafuti Celine ni uongo alikuwa na
Si nakwambia this, mimi hata ukiona ndio nakwambia masimu hata sitaki hata kuchukua because I'm just getting shocked day after day after day after day after day.
New things are eloping. Because someone told you, do you know the guy told us anatafuta, amepitia aibu sana, sijui nini nini.
Bro, unafikiria ni rahisi? Hata nikitembea hivi wamama wa vibanda huko wananiangalia, wanaona huyu mtu ni kucheza walicheza. Mi nakwambia hadi landlord. Ai.
Landlord anafanya nini?
I'm not paying rent for 2 months kwa sababu ya vile mtu ananihurumia.
Amekuhurumia akasema tukae.
Nikae.
Hii kitu yani imeendi hivyo hadi landlord ameiona. Do you know, I'm shocked.
Now sasa kama kitu si ndio nakwambia it's not easy for me. That is why niko off, I'm like off the grid kidogo. Not, I just need some breathing time, some breathing space.
Kuna kitu I was trying to develop sana hapa. 'Cause Lucy was claiming. Sasa tuache hata the other part. Sasa her right that she did this na Celine. Do you think Celine na bwanake pia wamedeal kitu pia waoshe Lucy ama can you trust the family the way you know them, the way you know Celine, the way you know those people? Can you trust them? Au kina Githinji, how much do you trust that family?
That is what I'm telling you right now. I cannot put a finger eti ni point hivi nikuonyeshe eti yule ni rafiki yangu. Because these things zenye zinajireveal day by day zinanionyesha clearly that I was in for a ride. Mimi nilikuwa tu nikifikiria niko na wife, niko na a friend here, but saizi ndio unasikia siku yenyewe ya nyani ikifika ya kufa miti zote huteleza.
Miti, eh.
So I think this is what is, hii ndio maana ya hiyo msemo right now, because it's really painful first, even to think about Celine and Githinji recruiting her, because huyu ni mtu mwenye nilikuwa najua huyu ni mtu mwenye tumekaa na yeye, and the moment yenye aliintroduce Celine into our lives ndio Think that was the time which when things started going haywire in her sense, ama vile yeye mwenyewe alikuwa anafikiria, because she never gave me any red lights. Hey.
'Cause kuna tena vitu your, anaitwaje, your guy, your lady aliongelelea hii issue first of all ya, what do we talk about that, kuna hata shamba walinunua na brother wa Celine. Did you even know ati kuna shamba amenunua pahali?
Hapana, sikujua.
Were you aware hata kidogo? 'Cause alisema
I wasn't aware. Ile kitu yenye nilikuwa najua ni yeye na Celine walikuwa wanajaribu kukusanya funds waanze a project, but story ya shamba
zote zilikuwa kwa darkness.
sikuwa najua.
Hey.
'Cause hata ni bahati, because before hata tupatane, nilikuwa nimekaa nikaangalia vile tunaweza kuwa tuseme kama ni kucontribute, tuna vile as two families vile tunaweza kuwa tukicontribute, tuseme kama ni shughuli ya welfare ama kama ni retreats, tunatoa certain amount of money monthly. Then tukipangapanga vile time inaelekea, tukiona ile pesa yenye tumekusanya kama inaweza tu host sisi wote, kama inaweza host familia moja, tuwapatie waende retreat. But ni hata ni Mungu tu, kwa sababu sasa hiyo ingekuwa pia okay, there's nothing worse kuliko ile kitu yenye amefanya. So hii hata ingekuwa tu icing tu kwa hiyo cake.
Na tena swali lingine ningependa kukuuliza, do you ever say maybe thanks to God hamkuwa na mtoi juu? Do you ever imagine yourself mngekuwa na mtoto na this thing inge happen? Nikuwe that worse mess.
Okay, ikifikia ni point ya kusema thank God hatuna mtoto, sijai sema hivyo because I fell in love with a beautiful soul. Unaona, so it's unfortunate that we don't have a kid right now, but hata kama mtoto angekuwa, I'd still love the kid the same way. Na probably hata kama mtoto angekuwa, probably angefanya vitu kama hizi.
Yani I'm trying to, or maybe that could also be a reason.
Yeah, so siwezi sema eti mtoi, eti nashukuru God eti hatukuwa na mtoto. Yeah, it's a relief kwa sababu kungekuwa na stress kidogo, but it's not, haiko ndani yangu hivyo vile eti ni come out tu niseme hivyo.
Asking another honest question. Do you ever see yourself one day mkiamua mnaishi tena pamoja? Ama that is something you'll still have to sit down and give it time?
I don't see me being with her.
Question one. Question two. What are some of the things that have contributed?
Sioni.
Unajua, after coming from this, it's more like a trauma. How will you ever view any next woman mbele hapo, ama next relationship, ama next marriage?
What? Mi sahizi hata nataka tu ni focus tu na vitu zangu mimi kibinafsi.
Tena question ingine, 'cause hizi ni question mi ningependa sana kujua. Assuming muachane officially, ile yenye umeamua your mind ukasema to hell with this, I've made my mind finally, 'cause I'm likely to bring you after. Umesema unataka ongea na mzazi, right?
Yeah, abonge kwanza na wazazi, aget ile, utasemaje, apate ile forgiveness kwanza so that she can move On with her life na pia apate baraka pia kutoka kwa wazazi, because inaweza kuwa saizi after this ataendelea na maneno yake ama ataamua kuchange.
Likely.
It's all up to her. Na tena huwezi badilisha mtu. Binadamu hivi, mtu mzima huwezi mbadilisha. It's very hard for you to change somebody. So if this thing is in her, ni ngumu sana. For that is why unaambiwaga once bitten twice shy.
Yeah.
Yeah.
There are men outside there who are passing through worse stuffs.
Yeah.
Some like yours, some worse than yours, some slightly just like yours. What can you tell those men outside there?
Nitawaambia nini sasa?
Maybe just a word of hope, just like you also need hope.
Don't self-destruct. Usi self-destruct because as men kupata mtu analia ama kupata, okay, kuna men, kuna wanaume wao hulia.
Yeah.
Huh? And hiyo ni better for them kwa sababu wao wana relieve hiyo kitu yenye iko ndani yao. Lakini for us who don't cry, ama hata una get overwhelmed, unapata uko na rage, unapata uko na nini. So instead of you going through that, you omba tu Mungu wako na keep yourself busy. Busy in a good way. Piga zoezi.
Positively.
Yeah.
Wow.
Workout. Tembea. Kenya ni kubwa pia, unatembea.
Any, I'm pretty sure
You get new exposure na environment.
Lucy will be watching this. Do you have any message for her? Spana.
Ah, Lucy. Wewe, you just go home, reconcile with our parents, because they love you and you know. So hakuna kitu ngumu. Ile kitu yenye unafanya, you're just procrastinating. Na hiyo kuprocrastinate vile unafanya, it's only adding
Problem.
flames to the fire, yeah.
Mimi sina la kusema ila kukushukuru kwa kukuja, and I also pray you stay strong and you continue battling this positively vile umesema.
Yeah.
Otherwise, many people told me to check up on you. We see how you are doing because they wanted to hear from you, mazee.
Thank you.
But we thank God because I'm very sure there's a soul mwenye ana look up to you pia, and that is the reason you are also strong not to disappoint them.
Asante. We, hata mi hata si, okay, I'm strong. Asante.
You are, bro. Unajua kupitia vitu, okay, personally sijapitia vitu kama hizo.
Thank you.
But ukiona mtu anapitia vitu kama hizo, it's not, he's no ordinary person. Mazee, hapo ni shukran, hats off. Mimi sahii nafunga tu show.
Mazee, na uendelee kwa sababu watu wafai wako wakilive a lie. Just continue with what you're doing.
Ni risk, unajua ungekuwa mtu mbaya ungenilima mangumi. It's a 50-50 thing.
Yeah, lakini si ni Mungu mbele.
Yeah, everything is all about taking risk and living it positively.
Because yeah.
Yeah, sit
Hata mimi mwenyewe nilichukua risk.
kuikubali. Right.
I took a risk even in getting into a relationship. Took a risk in yeah.
In marriage.
So you take that risk. Kama ni hii lesson, okay, for the men out there, this is a stepping stone pia kwangu, because hii ni lesson yenye nimelearn.
Yeah.
Yeah.
Sina mengi ya kusema, ladies and gentlemen. Thank you for tuning in. See you when you see us. Till next time. Adios.